Unasikiliza Midundo Radio on www.midundoradio.co.tz. Sauti ya Afrika Mashariki.
Yeah, bwana niko na BABYZUU, mmoja wa watu ambao wameonekana kwenye video nyingi sana za wasanii. Sema mpaka sasa maswala yanakuwa ni mengi sana. Kwa nini tukaonekana mara nyingi sana lakini kumkuta pia inakuwa ni sijui tuseme ni kazi, sijui ni nini. Mambo mama kwanza.
Poa.
Bwana karibu Midundo.
Asante sana.
Mbona hatuonani? Siku hizi mjini hatukamatani kabisa. Kwa nini?
Hatuonani kivipi?
Hatukamatani yani mjini kwenye mishemishe zetu zile hatuonani kabisa yani.
Tupo tunaonekana sasa kwenye sehemu za starehe au vipi?
Kwenye mishemishe ni mpishano mpishano Kariakoo, sehemu zingine hizo.
Ah, mi sio mtembeaji actually. Mi sio mtembeaji sana. Kwa mimi napendaga sana kukaa ndani kwa sababu mimi sio wakishua.
Okay.
Mimi wakishua.
Nilikuwa na interview naye kwenye radio na bahati nzuri nisahau swali moja kule. So nilivyopost Instagram kwamba BABYZUU atakuwepo kwenye radio, kuna mwananzengo mmoja akauliza, "Hivi muulize BABYZUU kwa nini hatoki?" Sasa nikauliza BABYZUU hatoki? Inakuwaje? Nikamwambia ngoja, akija nitamuuliza BABYZUU kwa nini hatoki?
Sitoki vipi sasa nje? Sitoki vipi?
Yaani hatoki kwenye game, yani kwamba wa muda mrefu yupo lakini kwa nini hatoboi?
Aha, sasa ndugu zangu, hebu sikiza niwaambie kitu. Unajua kutoka sio kitu kidogo. Kutoka ni issue nyingine. Yaani usifikirie kutoka kama maji au umemchukua mkuta mwanamke barabarani umemchukua umemnyanyua umeondoka naye. Hapana. Jamani, ustaa una kazi.
Hello.
Ustaa una kazi sio kitu kidogo. Unajua ustaa bwana, mimi nimefanya video nyingi lakini siwezi nikasema niwe star.
Oho. Okay.
Star bwana, ukitaka kuwa star labda niende pale Lugalo pale kwa wanajeshi, niende pale niwatukane au nirushe mawe, labda ndio nitakuwa star.
Oho. Okay.
Au nitoke hapa onekane labda Harmorapa mko guest mmelala au vipi hivyo vitu kama hivyo.
Bwana we.
Au nadanga eti nadanga jamani Mungu.
Ah.
Sidangi. Au nionekane eti nadanga, sidangi. Yaani nionekane labda niko sehemu fulani hivi amazing, au nitoke na Justin Bieber huko hivyo.
Oho. Tunavuka mipaka hiyo.
Au nipige ngumi mtu bouncer yule anitoe meno mbele hivyo, labda ndio nitakuwa maarufu. Kutoka sio kitu kidogo, naomba mniache.
Pamoja na video zote hizi umeshindwa kutoboa kabisa kwamba ukawa midomoni mwa Watanzania, yani kila sehemu akipita BABYZUU, kila sehemu akipita BABYZUU. Lesi kama vile ambavyo wapo watu wengine Gigy Money, sio Baludi nini, vitu kama hivyo.
Niacheni sasa, mimi ndio hivyo sasa, sijataka hiyo huo ustaa, ila nikitaka ustaa nitawaambia, nitaenda kumpiga bouncer au nitaenda pale Lugalo pale narusha mawe siku mbili tu mimi nishakuwa superstar, au nimetoka hapa Harmorapa na kwa mpenzi wangu, au na Harmorapa inaonekana kama tuko guest au vipi, nitakuwa star. Naomba mniache sasa, kitu kidogo niacheni.
Unatolea mfano sana Harmorapa. Inawezekana wewe unasema watu, kwa nini Harmorapa sana? Au Harmorapa ndo amekuwa akifanya sana hizo za kutaka ustaa wa ulazima au?
Kwa sababu ndo kituko, unajua yule ndo ukitaka kutoboa pitia Harmorapa, kwa sababu yani kabla hajafanya kitu yeye mwenyewe kituko.
Eh?
Unaweza nikatoka na Harmorapa kwa sababu yeye kituko na mimi kituko, tulikutana wote vituko kwa.
Kabla hajafanya kitu?
Ile kituko kabla hajafanya kitu.
Harmorapa si msanii wa kuimba yule.
Sasa anaimba nini na wewe? Jamani, jamani, Harmorapa anaimba nini? Hebu tuachane naye bwana.
Nundu ile nundu, kipa kimajani bwana pote ambapo alipo nundu ile. Bonge la ngoma nundu ile alifanya ile. Alafu producer mkubwa ambaye alifanya babake Paula Kajala huyo.
Hapana.
Unamjua yule mzee, unajua legend kwenye muziki yule. Ukimwona anamchukua kama Harmorapa anamsimamia sio poa ujue.
Utajuaje kama alikuwa anamdekia studio au alikuwa anafagia studio ndo karekodi? Unadhani kurekodi ni kitu kidogo?
Eh?
Huenda labda alikuwa anafagia fagia sana kwa wadogo tunakuonea huruma, wewe njoo rekodi basi. Ana hela gani sasa?
Bwana we. Yawezekana wewe unajua vitu vingi sana vya studio. Ina maana studio ukienda kuna watu ambao wao wana deki kule ndio wanafanyiwa kazi.
Ndio maana nimwambia superstar sio kitu kidogo. Yaani studio maproducer mnawaadabisha wasanii. Yaani wana tabia mbaya.
Bwana.
Yaani kuna mambo mengine ambayo siwezi kuongea hapa kwenye mic. Yaani wana tabia mbaya kwa kifupi yani. Watu washafua sana nguo, washachota sana maji, ushaitwa sana dogo.
Studio. Studio. Afu ni mkubwa yani.
Ushakaa sana vibarazani, unang'atwa na mbwa eti kisa iko na bebe ndani. Hivyo yani sitaki kuongelea sana. Utanichukiza na watu, usinitie ubaya.
Ile ni studio hiyo.
Niache ndiyo ni studio.
Mtu anakaa ndani ya studio yuko na bebe afu msanii anasubiri nje, anapiga mbu.
Yaani mtu analiwa mzigo yani watu wanakula mizigo yani wewe unapigwa na mbu nje mpaka maliza.
Studio gani hizo?
Si mwenyewe sijui ndio maana
Hizi za audio.
sijui mimi bwana sijui. Ndio hizo hizo yani unajua AC bwana, hizi AC bwana. Unajua studio kuna AC kale.
Yeah.
Kwa mnajisi kama mko sijui wapi Kilimanjaro Hotel hata sielewi.
Oho. Jamani kumbe studio kuna mambo. Mimi nilikuwa sifahamu hilo kama studio kuna mambo mengi sana. Kumbe haya mambo yote yako studio eh.
Chukua hiyo.
Da, nimepata hiyo. Sema Ndio maana Baby Zuu sasa hivi nimegundua kitu. Ndio maana Baby Zuu anatoki kwa haraka kwa sababu studio kuna mambo mengi sana.
Yes, kuna mambo mengi. Kama mji huu yani kwa miaka ya sasa hivi, kama huna hela bro, wewe jiandae. Yaani ujiandae kupokea chochote kwa sababu sasa hivi everything is money. Kwa hiyo hata mimi ndio maana naogopa kuingia kwenye game kwa sababu mimi sina hela sasa hivi, Zuu sina hela maskini. Kwa hiyo kama nikitaka vya bure basi na mimi nitaadabishwa.
Okay.
Kuna vitu ambavyo kuna mambo atanikuta mambo.
Jambo litamkuta mtu. Kama una hela everything
Everything can happen, wazungu wanasema everything can happen to you. Kwa hiyo kama una hela wewe tulia, lakini kama unataka mambo ya bure basi atakukuta mambo.
Lakini kwa miaka ya nyuma, of course tunaona mara mwisho mwaka jana ulikuwa huko hivi. Sasa umekuja kidogo umenawiri, umependeza. Sasa najiuliza Baby Zuu sasa hivi ndo kidogo masponsor au shikeli shikeli zimeanza kuja kuja nini?
Udananda tu mjini, sina lolote. Udananda tu mjini, nimeridhika na ugali wangu huo huo na dagaa basi.
Bana.
Dananda tu mjini, sina issue yoyote. Ukisema hii Zuu ana issue, sina issue, sina danga, sina nini. Udananda tu, tunajua sisi mjini sasa hivi tunaishi kupitia mifuko ya watu.
Okay.
Tukienda baa tu ukiniita tu na Zuu, yani imo. Mule mule, wewe mwanangu unakuaje? Stories zinakuwa nyingi na kunywa la supu nimepewa nimejikataa.
Bana we. Noma hiyo. Kona wewe sio wale mananiliu masponsor. Sponsor niachie mayo wangu.
Mimi masponsor sitaki, kuna ukimwi.
Eh? Ile ripoti uliona ile?
Ripoti.
Ripoti ile vimpanda yani maambukizi yameongezeka.
Yeah, naogopa kuna ukimwi. Mimi masponsor siwataki ukimwi ndugu yangu, ukimwi.
Okay. Zuu tunafahamu kabisa ni video vixen, lakini pia ni moja ya watu ambao pia watu wanapiga hesabu kwamba pengine Baby Zuu kuna siku atakuja kuwa msanii wa kuimba kulingana na the way ambavyo anaenda na trend yake. Imekaaje?
Hiyo imekaa poa na watu wengi wananitabiria hivyo, japo mimi sikuwaga na akili hiyo ya kuimba. Ila naona kila kadri siku inavyozidi kwenda, kila mtu ana wish Zuu aimbe. Lakini Zuu huyu mimi kama mimi Zuu nahitaji niwe Zuu mkubwa, sio Zuu mdogo. Kwa sababu kuna watu wa viherehere, yani wanakuchochea moto afu mwisho siku kutoka mbele wale wote wanakusukuma afu ukishatokea mbele watu wanakimbia.
Okay. Wanakusukuma dampo kama inakuwa kama dampo ita.
Ushakuwa na ile ngumi za utotoni, yani mtu mnaenda kundi, tunamchangia, afu ukifika pale muhusika mtumiwa wenzako, unaachwa afu unavaa ndala unapigika.
Unaachwa.
So mimi niko kwenye kujipanga.
Okay.
Mnaniombea dua nzuri, mnanitabiria mambo mazuri inshallah. Mwenyezi Mungu akinijalia mimi nitaimba. Ila nitakuwa ni Baby Zuu tofauti.
Oh, sawa. Ile si size yako unaijua ile?
Si size yako nyimbo ama nini?
Wimbo huo, wimbo wa Nai official.
Sijai kusikia kwa kweli, sijui.
Nai unamjua lakini.
Jana namjua.
Anaimba sasa hivi. Kwa hiyo ina maana promo zote zile ngoma yako hujawahi kuisikia?
Sijawahi kusikia, namjua lakini ngoma yake sijawahi kusikia. Sijui kwa sababu simfuatilii.
Vipi hujasikia lakini kwa unavyo expect unahisi ngoma itakuwa nzuri au inakuwaje?
Inaweza kawa nzuri kwa sababu hatuwezi jua na yeye amejipanga vipi mpaka na yeye ameamua kuimba. Kwa hiyo mpaka anaamua kuingia kwenye hichi kitu sidhani atakuwa amefanya kitu kibaya. Nahisi atakuwa amefanya kitu kizuri.
Okay. Kwa kipindi ambacho mtoto wa kike Dar es Salaam anadaiwa kodi anakuambia ndio kipindi ambacho huwa anakuwa anaolewa sana bila hata kutarajia. Video Vixen kuna story mingi sana ambazo zinakuwepo. Katika hizo story gani ambayo haipendi sana akiambiwa Baby Zuu kafanya hii?
Story ambayo ukiniambia mimi kafanya. Yaani sipendi kusingiziwa kuniambia ni yani Baby Zuu mwepesi. Yaani mwepesi namaanisha kwamba yani mimi sijui kitonga yani.
Kitonga ni
Unajua mademu wengine hawajuagi no.
Okay.
Yani usipendagi kuonekana wa kawaida, yani usinichukulie poa.
Okay.
Baby Zuu kitu ambacho sikipendi, yani usinichukulie poa, usinichukulie kitonga au usinichukulie maharage ya Mbeya, sipendi.
Oho, Marage ya Mbeya. Kwa mtu akwambia tu Baby Zuu Marage ya Mbeya nini? Maza mkatifuana kichizi.
Si yani watifuana, afu sipendi uniite jina langu la asili.
Okay.
Niite tu Baby Zuu, lakini ukiniita ile jina langu nini unakuwa unanikata kweli yani mwanangu.
Kwa ina maana sasa hapo unakuwa unawakashifu wazazi kwamba walinipa lile jina mimi sitaki.
Hapana, sasa hivi tumemwendo wa swagire. Yaani sasa hivi hatuwezi kuitana majina ya reality kabisa, na kwa sababu mtu mwingine anaitwa Makifika. Mafinga. Sasa unahitaji Mafinga. Tunaitana majina yale ya Ya Kiswagire, yani ukiniita Mafinga au Mafinga Makisoko inakuwaje? Kwa hiyo niite Baby Zuu inatosha. Maana majina yetu yenyewe ni magumu kaka.
Oho.
Oh.
Tatizo hilo eh?
Tatizo.
Hivi ni kweli kwamba mwanamke hapa Dar es Salaam anaweza kaolewa kama kodi yake imeisha?
Kuna guest na jera. Kuna guest na jera. Tamaa.
Ya hapo haya.
Yapo.
Bana we, hapa hapa mjini.
Kwa sababu mwanangu kodi imeisha, unaona mwenye nyumba kila saa ngongongo, kwani vipi? Unaangalia mwana ambaye ana ghetto kali vipi fresh ndio unaishi. Mpaka mambo yako akikaa sawa hivyo. Sio kwamba anaolewa kwa ndoa. Yaani anaenda kuchill tu kwa mwana ghetto hivyo.
Okay. Ile inakuwa sio kuolewa hii.
Sio kuolewa.
Ndio mkeka.
Sio ndoa ya mkeka, yaani hiyo ni kuishi tu kwa ghetto tu kwa mwana. Haina ndoa ya mkeka hamna nini.
Pika na kupakua.
Pika na kupakua yani mpaka kinaeleweka.
Bana we. Noma sana. Steve alikuwa amepotea, karudi sasa hivi na Baby Zuu. Steve kamtoa Baby Zuu, kamlipa shilingi ngapi? Maana Baby Zuu sasa hivi nasikia anakataa kataa sana kufanya video za wasanii.
Ya, ni kweli kutokana na malipo. Steve ni watu ambao tunafahamiana, tunajuana. So yeye alivyonifuata mimi kiwana zaidi, kiushikaji na kindugu zaidi. Kwa hiyo tumefanya kiundugu zaidi.
Okay. No malipo hapo nini?
Malipo yapo kama kawaida, ila tumefanya kiundugu zaidi.
Kupendeleana au vipi? Kwa akija kina Swaiba nini? Toa hela, wewe sio mwanangu.
Amna, wote wanatoa hela, wote mnatoa hela, ila yule nimefanya naye kiundugu zaidi.
Okay. Ndugu yako yule. Huyu naye wana nini naye? Wa huko kusini?
Sijui.
Maana sisi ndo ndugu naanzia hapo, au naye wa kusini huko?
Sijui. Itakuwa labda.
Da, noma sana. Baby Zuu, ni kitu gani ambacho ukipendi wewe kwenye maisha yako? Hususan kwa wananzengo.
Kitu gani? Upande gani labda?
Upande wa watu tu wa Dar es Salaam ambao unawajua wewe, hichi mimi sikipendi hichi.
Dharau. Dharau.
Mtu akikudharau.
Ni kitu ambacho kimoja sikipendi. Yaani sikipendi kwa kweli, usinidharau. Kwa sababu unijui. Hatujuani.
Okay.
Haijalishi una hela, hauna hela, usinidharau. Yaani kitu ambacho kinanikera kabisa yani. Dharau, usinidharau. Haijalishi una hela, umenizidi cheo, hujanizidi cheo, tumekutana, give me my respect. Niheshimu.
Okay.
Haijalishi, haijalishi. Ila usinidharau.
Ushakuwa na ex wako afu rafiki yako baadaye?
Yeah, mara nyingi sana. Mimi waga maex zangu wote ni marafiki zangu.
Kuna kupasha kipolo?
Japo wengine wanashindwa kujikaza.
Kipolo kipasha?
Akipashwi, si washikaji. Washikaji hatufanyi chochote jamani. Hatufanyagi chochote. Washikaji.
Pamoja na ushikaji wote si ex lakini
Ni ex boyfriend hivyo mimi mwana, mimi Mnyamwezi sana. Ila kama wengine waga wanashindwa kukaza, ila kuna wengine tunakuwa wana kabisa, eti tunafanya michongo mingine.
maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea.
Noma. Kitu gani ambacho unacho cha mwisho kwa wananzengo cha kuambia?
Waendelee kunisupport kwenye kazi zangu. Na kuna vitu vingi vinakuja mbele, ila naomba watu waendelee kunisupport, tusichukiane wasanii, tusapotiane kwenye kazi.
Okay.
Unapomwona mwenzio amekwama sehemu hivi na hivi, unamsupport, tuendelea kuendelea mbele, kwa sababu you never know, unaweza ukanibania leo ukahisi umenikomoa, kumbe mimi nikaja nikatoka sehemu nyingine. Kwa hiyo kikubwa tusapotiane wanawake, tusichukiane.
Bana. Okay. Neno la mwisho hivi, mfano mtu anakuambia Baby Zuu bana wa kudanga yule. Sasa hivi ushakutana hilo neno afu wewe reaction ya usoni ilikuwaje?
Kwa kweli nachukia, nakutana naye mara nyingi sana kwa sababu watu hawajui. Unajua mtu akikutana na yeye sehemu ya starehe anaanza, nilimwona Zuu sehemu fulani bwana. Anadanga tu, ana maajabu ana nini. Kumbe hujui maskini, labda ulikuwa na meeting na watu pale. Ila kwa kuwa ulinikuta na tunachotumia sio maji ni bia, basi unakariri tu Baby Zuu mdangaji, wakati sio kweli.
Oho. Bana kweli. Naona kuna pete hapa. Tayari tushafunga ndoa ni. Bwana mlika pete hapo. Nilikuwa sijaona pete. Ndio nimeona sasa hivi.
Bana, hii pete ya nini?
Ya
Ya majini.
majini.
Na kuzingua, hii ni pete ya urembo.
Ah, sio kwamba umevalishwa na ndugu yetu.
Au kitu cha uchumba hicho.
Nimevishwa pete. Dulla Makabila kanivisha pete.
Bana we. Bana kweli hayo.
Ya kweli kanivisha pete ya uchumba. Hata kunioa.
Mbona imekuwa siri siri hiyo afu tujituambie sisi waandishi bwana.
Yeah, kweli Dula anataka kunioa, kanivisha ipete. Sisi mahusiano yetu sio mahusiano ya kuonesha, ila leo nimeamua kuongea kwa sababu tayari vitu vishaanza kufanya kurodi, kwa hiyo anataka kunioa.
Okay. Yule bosi wa radio moja pale kamvisha pete mtoto wa watu, sasa hivi inaenda mwaka. Hatuoni chochote kinachoendelea. Si kando hii tena.
Sasa huyo ni huyo sasa, ila Zuu ni Zuu unajua eh. Mimi Mswahili bwana.
Na Dula ni Dula.
Na Dula ni Dula, tumekutana wote Waswahili, kwa hiyo mimi na Dula na sisi tutafanya kitu kizuri zaidi.
Okay. Na ndoa ni lini?
Ndoa I think ni mwezi wa 12 mwanzoni.
Huu hapa huu.
Mwezi wa 12.
Pakubwa hapo.
Mwezi wa 12 kwa nitakukaribisha hata wewe uje kwa sababu hatufanyi mambo makubwa sana, tunafanya ndoa ya kawaida tu.
Kadi zianza kutolewa sasa. Ah, okay. Ndoa ya Kiislamu hiyo.
Ndoa ya Kiislamu.
Da, wakubwa sema ndugu yangu Dula inabidi umenikosea sana shehe wangu. Kwa sababu kama hii pete ilitoka alafu mimi sijakuwepo, ina maana ni kosa kubwa sana hilo. Sema sio kesi kwa sababu harusi si ndio inakuja hiyo. Haina noma. Pale Instagram tunatumia nani?
BABYZUU_.
BABYZUU_ Instagram, mimi naitwa Seba Tanzania. Kupitia Instagram yangu pale ni cheki, lakini pia Midundo Online Media kupitia Instagram tucheki, Midundo Online kupitia Instagram cheki, Midundo Online Media kupitia YouTube subscribe pale, alafu tutadondosha hii kitu ambacho tumebonga na bibie. Of course maisha itaendelea kufanya na vile ambavyo natakiwa ifanye, lakini bibie bwana kafanya ngoma mpya, yuko ndani kwenye ngoma ya Silver R&B. So kadondoka pale YouTube pia, ndio kacheki hiyo ngoma na maisha itaendelea kufanya pia. Ni sawa Tanzania once again. Sisi tunaitwa Midundo Radio. Tunapatikana pia kupitia www.midundoradio.co.tz, lakini pia tunaitwa Midundo Online Media kupitia YouTube pia unaweza kutucheck huko. Maisha vile ambavyo inafanya. Endelea kuenjoy. Nyuma ya kamera kwa mwanangu Kemi, kikubwa maisha inafanikisha vizuri sana, lakini sisi ni sauti za Afrika Mashariki, we Africanacity.
Unasikiliza Midundo Radio on www.midundoradio.co.tz. Sauti ya Afrika Mashariki.